Rafiki, ni siku ya pili ya neno la tumaini, na hii leo tunaangazia kujihisi kukosa usalama. Ni mengi sana yametendeka na mambo yanaendelea kutendeka. Siwezi kuzuia uvamizi wa habari mbaya. Siwezi hata kulinda na kutegemeza nyumba yangu na jamaa. Najihisi kukosa nguvu na kukosa usalama. Ulimwengu hauna usalama tena. Sababu moja inayoyafanya majanga ya magonjwa kuhofisha ni kwamba yanatushinda uwezo wa kuyathibiti. Tunaweza kufahamu yanayotukia, lakini hatuwezi kujua athari zake zitatukumba kwa kiasi gani au zitadumu kwa muda gani. Hatujui ni lini au hata kama maisha yetu yatarejea kwa hali ya kawaida. Kwa wengi wetu, wasiwasi huo si mzuri. Tunapozoea kutumia uwezo wetu na nguvu zetu kwa usalama, tunaweza kujihisi kupungukiwa sana wakati janga linatunyang'anya kujithibiti kwetu. Lakini wakati hatuna uwezo wa kujisaidia, Mungu aliyemuumba wa mbingu na nchi bado ni mwenye nguvu na ni mwema. Tunapata nguvu tunapojiunganisha na Mungu aliye nguvu za uhai kwa ulimwengu wote. Bwana hupenda uadilifu na haki. Dunia imejaa upendo wake usiokoma. Kwa neno la Bwana mbingu ziliumbwa, jeshi lao la angani kwa pumzi ya kinywa chake. Ameyakusanya maji ya bahari kama kwenye chungu, vilindi vya bahari ameviweka katika ghala. Dunia yote na imwogope Bwana, watu wote wa dunia wamche. Kwa maana Mungu alisema na ikawa, aliamuru na ikasimama imara. Sasa sisi tunamngojea Bwana kwa matumaini. Yeye ni msaada wetu na ngao yetu. Mioyo yetu humshangilia, kwa maana tunalitumainia jina lake takatifu. Upendo wako usio na mwisho ukae juu yetu, ee Bwana, tunapoliweka tumaini letu kwako. Zaburi 33 mstari wa 5 hadi 9 na mstari wa 20 na 22. Nguvu na wema za Mungu wetu mwenye uwezo wote haziwezi kupunguzwa na janga lolote linalotukumba. Je, utamtumainia Mungu kuwa msaada na ngao yako katika sehemu gani za kupungukiwa kwako? Tafakari hili neno la tumaini siku hii ya leo, rafiki. Neno hili la tumaini limeletwa kwako na Biblica pamoja na LULU FM.